Niwapongeze kwa sababu miaka miwili hii mmepata hati safi, ingawa mwaka ule mlikuwa na hati ya mashaka. Niwaombe tu sasa hii spidi tuliokuja nayo tuiendeleze, ili hata ukaguzi ujao tupate hati safi nyingine. Na maana yake nini? Maana yake sasa wataalamu wanaohusika waweke hesabu kumbukumbu vizuri, watakapokuja wazielewe, na wakizielewa ndio sababu tunapata hati safi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema tuna hoja 5 za zamani na hoja 11 ndio za mwaka unaohusika. Kwa utaratibu hizi hoja za zamani zishapewa maelekezo yake, zishajadiliwa na kujadiliwa na kujadiliwa. Hapa hatuna sababu ya kutoa majawabu mengine, maelekezo mengine. Maelekezo ni yale yale, wataalamu tuzipatie majawabu. Nimezipitia hizi hoja, zina majawabu kabisa. Na majawabu. Kuteketeza dawa miaka 5 haiwezekani, lazima tuteketeze. Sawa, mmefika mahala pazuri, lakini kwa naomba kabla ya tarehe 30 hatujapeleka hii taarifa katika TAMISEMI, tungekuwa tumeshatekeleza hili zoezi ili tupunguze hoja zilizopo katika halmashauri yetu. Kuna hoja zingine ambazo na miradi ambayo hatujaitekeleza kwa miaka 4. Tuitekeleze. Na njia mojawapo ya kutekeleza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuimarisha makusanyo yetu ya ndani, ili tupeleke fedha kwenye ile miradi, tujibu wenzetu waje wakague, tufute hii hoja. Hizi hoja maana tunaona hazifutiki, miaka 4 imekaa hivyo hivyo. Kuna magari yamekaa muda mrefu, magari 8. Kwa nini? Sawa, nimeona hapo kuna hatua imefikia, lakini mbona imekaa muda mrefu sana? Kama hatuwezi kuyatengeneza, tuyauze, na taratibu ziko wazi. Haiwezekani kwamba kila mwaka hoja inarudi, inarudi. Huu mwaka bwana iwe ya mwisho. Mkurugenzi, nadhani ili lipe uzito wa aina yake. Na miradi mingine ya miradi hivyo. Kuna viwanja pia hapa tumevigawa lakini haviuziki. Watu wanavyo lakini hawalipi. Kwa nini? Si tuwape watu wengine. Mimi naamini tukiwapa watu wengine, sijui sasa mtafanyaje? Kama walilipa hela nusu na hawataki kulipa, sasa tutafute utaratibu, tukae nao, tukubaliane nao, lakini ili mradi hii hoja mwisho wa siku ifutike.